Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfuatiliaji wetu na mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kimebeba jukumu kubwa la kuweza kuwaalika munshiduna mbalimbali, lengo ikiwa ni kukuwezesha wewe kuwafahamu na kuwatambua, hali kadhalika kufahamu kazi zao mbalimbali ambazo zenye zina lengo la kuleta mchango wao katika jamii, katika kuelekeza mambo ya kheri, lakini pia kukataza na kukomesha mambo ambayo hayafai katika jamii, hususan katika dini yetu ya Kiislamu. Na kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mtangazaji wako Said bin Musa, lakini pia mwandaaji ama msimamizi mkuu wa kipindi hiki ni Sheikh Saud Hussein Luheta. Na kama ilivyo kawaida, tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, hali kadhalika kusambaza kwa wengine ama kushare, na maanisha kwa lengo la kuweza kueneza kheri nyingi sana kupitia Istiqama Swahili TV, na pia kuwapa habari wengine juu yetu kuhusiana kuangalia na kufuatilia vipindi vyetu hapa vya Istiqama Swahili TV, lengo likiwa ni kupata elimu lakini pia na hikma kupitia mashekhe wetu mbalimbali na wale ambao tunawaalika katika kanati yetu hii ama channel yetu ya Istiqama Swahili TV. Na basi moja kwa moja ni kukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinakuwa na kawaida ya kualika munshiduna mbalimbali wa Kitanzania, na lengo kama nilivyosema hapo kwamba ni kujitambulisha kwako, lakini pia kufahamu zile shughuli zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Basi kutokana na kawaida hiyo na lengo hilo, tunaye hapa leo hii munshidi wetu, mashallah, munshidi wetu lakini pia shekhe wetu, tukiwa tunataraji kwamba tutavuna elimu na busara, alkadhalika elimu na hikma kupitia yeye. Na kama tunavyosema kwamba kila siku kwamba elimu bila hikma inakuwa hakuna jambo, lakini elimu yenye hikma inakuwa ni mafanikio kwa mwenye elimu huyo, lakini pia hata yule ambaye anachota elimu kupitia mwenye elimu, mtu mwenye elimu ambaye amejaaliwa hikma. Si mwingine bali ni Twalib Katuli. Ukilitaja jina la Twalib Katuli bila shaka katika masikio na macho ya Wazanzibari wa Tanzania anakuwa si mgeni kwa kweli katika miaka hivi karibuni, hususan kupitia fani hii au tasnia hii ya Nasheed. Basi leo alhamdulillah tunashukuru kwamba tuko naye hapa na atatueleza mengi mazuri ambayo yeye anayafanya. Alkadhalika itakuwa ni sehemu ya kujifunza sisi kupitia yeye, na pia tukitumia kile ambacho tunajifunza kwake, alhamdulillah, asa itakuwa ni kheri kubwa sana kwetu katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda nimkaribishe sasa kwa ajili ya kukusalimia, na baada ya hapo insha Allah tutaingia katika zile ahdaf, malengo mbalimbali ya kipindi chetu hiki, ikiwa ni miongoni mwa yale ambayo tayari nimeshakueleza hapo kabla, kumfahamu lakini pia kufahamu kile ambacho yeye anakifanya katika tasnia hii ya Nasheed. Karibu sana shekhe wangu Twalib Katuli katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
Naam.
Karibu sana, jisikie Waswahili wanasema kwamba jisikie kama upo nyumbani, lakini hapa tupo studio.
Asante. Kwa nyumbani. Ndio. Nyumbani pia.
Nyumbani pia kwa sababu kuna jengo, au sio?
Nyumbani pia, maana panapatikana kila kitu.
Nyumbani pia. Ala. Ya bana. Inshallah khairi. Basi huyo ndiye Sheikh Twalib Katuli ambaye tuko naye katika baraza yetu hii leo ya Nasheed Zetu. Karibu sana Sheikh wangu kwa ajili ya kumsalimia mtazamaji wetu, lakini pia kujitambulisha na mengine inshallah atafuatia baada ya hapo. Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin.
Naam, naam, naam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu mtukufu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza nashukuru kukaribishwa katika kikao hichi.
Naam, naam.
Pia nafurahi maana umeanza kunitambulisha kabla sijajitambulisha, umenikaribisha kwa ukarimu.
Ndiyo. Naam, naam.
Ndio mgeni akija basi anatakiwa kukaribishwa kwa ukarimu.
Mashallah. Naam, bila shaka kwa sababu
Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana.
naam, nisipokukaribisha katika makaribisho mazuri, tarhibu nzuri, asa nitakosa zile kheri, kwa sababu wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kwa hiyo huenda nitakosa kupona kama sitokaribisha katika makaribisho mazuri. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo ili nipone inshallah.
Basi inshallah utapona wewe na huyu mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV naye pia atapona.
Ala, naam, mashallah.
Kwa haya ambayo tutakayozungumza leo.
Tunatarajia hivyo
Patamu.
Leo hapa.
Pamenoga, hususan ukiwa unazungumza na mwalimu na shekhe ambaye haya, inshallah yote tutakuja kuyajua katikati ya kipindi inshallah, lakini kwa sasa tumfahamu Twalib Katuli ni nani, ana historia gani katika maisha yake, pita pita zake hizi hadi kufikia leo hii tunamuita kabla nafasi nyingine hii ambayo tunaijua na wengine hawaijui, inshallah tutaijua katika kipindi chetu cha leo.
Pamenoga kweli. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hadi kufikia leo tunamuita ni Munshid, ambayo ndio lengo letu kubwa la kipindi chetu inshallah.
Ndio. Ndio, sawa.
Naam, ana historia gani na ni nani Twalib Katuli katika majina yake na ile asili yake, lakini pia historia yake kwa ufupi inshallah.
Naam.
Naam.
Okay, sawa, asante. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, Twalib Katuli ndo jina langu.
Twalib Katuli.
Sijabadili jina, ndo jina langu Twalib Abdallah Katuli.
Ala Katuli.
Lakini hii nasaba ya babu ina nguvu kuliko hii ya katikati hapa.
Mashallah. Naam, naam, bila shaka.
Kwa hiyo Twalib Katuli ndo jina ambalo limezoeleka.
Ala.
Tukianzia katika historia ya kuingia mimi katika tasnia hii, kwanza kabisa mimi nilikuwa ni mshabiki.
Ndio. Ndio.
Nikisema mshabiki anakuwa na nguvu kuliko yule mwenye kusoma au mwenye kuisoma nashidi sana.
Ewa. Wanasema kwamba mashabiki tunaumwa zaidi kuliko wachezaji.
Tunaumwa zaidi kuliko wachezaji. Sasa na mimi nilikuwa naumwa zaidi kweli kweli kuliko wale ambao wasomaji.
Ala, kuliko hata wale wanafanya.
Sawa. Nilikuwa ni miongoni mwa wale washabiki wa kupenda sana tasnia hii ya nashidi.
Naam, naam.
Lakini ilikuwa sipo katika usomaji.
Mashallah. Ndio.
Lakini safari yangu ilipoendelea katika ule upenzi, nikajikuta na mie naingia moja kwa moja.
Ndio. Unaingia.
Na kuingia kwangu nafikiri ilikuwa mwaka 2021 ndio lianza rasmi, miaka kadhaa iliyopita hiyo, mwaka 2021.
Ndio. 21 ni muda mfupi tu, miaka kadhaa tu iliyopita. Okay. Ndio.
Katika pirika ambazo nilikuwa na zaidi nafanya masuala haya yanajulikana ya ualimu, ualimu wa madrasa.
Ndio. Ualimu, mashallah.
Unajua tukisha kuwa mwalimu basi lazima utasomesha watoto na njia zile za kusomeshea.
Naam, naam. Okay.
Wakati mwingine unasomesha kwa njia za nashidi, wanapata kufahamu.
Ndio. Okay. Kwa hiyo kuingia katika fani hii imekuwa ni sehemu, yani kama na kwamba ni kujiongezea zile njia za kufundisha, za kufundishia maana wanafunzi.
Kujiongezea za kufundishia wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya njia sasa ya kufundishia, sio wanafunzi tu, jamii nzima.
Ndio, jamii nzima.
Sawa eh?
Maana umeanza kwa wanafunzi huko watoto, lakini baadaye umekuja katika jamii nzima.
Ikaja kwa jamii nzima.
Mashallah.
Lakini jambo hili naweza kusema kabla sijaanza historia hii ya namna 2001, kabla sijaanza pa 2001, 2021, kabla sijaanza hapo, sawa eh?
Naam, naam. Ndio. 21. Ndio.
Nilikuwa nafikisha ujumbe, sawa, katika hutuba za Ijumaa na misikitini kama hivi.
Ndio, naam. Okay. Mashallah.
Kwa hiyo mwanzo nilikuwa najiuliza njia gani ambayo itakuwa ni nyepesi zaidi, nikifikisha ujumbe utafika kwa hadhira, watu wataupata.
Ndio. Nyepesi zaidi. Ndio. Okay. Naam, naam, taban, taban.
Sawa eh? Sasa wakati nafuatilia na kuendelea kufanya research zangu, ni ujumbe gani ambao unaweza, yani ni njia gani ambayo unaweza kuitumia, nikajikuta moja kwa moja ikanijia fikra hii ya nashidi.
Ndio. Naam, naam. Okay.
Lakini fikra hii yuko ambaye yeye alinipa mwangaza zaidi juu ya jambo hili na kunitilia nguvu.
Ndio. La.
Unajua huwezi kufanya kitu kama hujapata mshawishi.
Bila shaka, bila shaka.
Sasa inategemea na mshawishi mwenyewe.
Naam, naam.
Ikiwa jambo la kheri anakushawishi vizuri zaidi, ikiwa jambo la shari unaingia moja kwa moja kwenye shimo ambalo la kudumbukia, unaingia kwenye matatizo.
Naam, naam, naam. Unaangamia, ndio.
Sasa mwaka 2021 nilikutana na rafiki yangu mmoja akaitwa Abu Ubaida, nafikiri anafahamika.
Okay, naam, bila shaka, bila shaka.
Abu Ubaida alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kunishawishi sana mimi katika kusoma nashidi.
Ala.
Alikuwa ni marafiki tu kawaida, ni tulikuwa tunasaidiana katika masuala ya msikitini kutoa hutuba hizi.
Okay, mashallah.
Yeye ana nafasi, bwana kanisaidie, na kwenda namsaidia.
Ndio.
Mimi sina nafasi, anakwenda anasaidia, lakini yeye ilikuwa ndio fani yake.
Okay. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo yeye ndio alinivuta, Shetani, bwana unaweza bwana, kama unaweza watoto kuwasomesha hivi nashidi, wewe utashindwa mwenyewe.
Ndio.
Anamwambia bwana, mimi huko sio fani yangu.
Okay. Sio.
Kwa hiyo nikajikuta moja kwa moja, mwisho wa siku nikaanza na ile nashidi yangu ya kwanza ilikuwa kiitwa Niko Hoi.
Naam, naam. Niko hoi.
Lakini mwandishi hasa wa nashidi ile, mimi niliandika mashairi mafupi, yeye madogo tu, yeye akayaongeza yale mashairi kunitoa wasiwasi.
Okay. Naam. Okay.
Sawa.
Ndio.
Kanitoa wasiwasi na kaongeza, nafikiri akaitilia lihani yeye Abu Ubaida.
Naam, naam, naam. Okay. Abu Ubaida, naam.
Sawa eh? Kwenda studio mara ya kwanza nilikuwa nampenda miongoni mwa munshidina mmoja alikuwa anaitwa Albajun.
Ndio. Ndio. Albajun, mashallah.
Kwa hiyo nikasoma ile sauti yake, kupitia sauti yake ile Niko Hoi nikaisoma kwa sauti yake, ndio nashidi yangu ya kwanza kabisa.
Taban. Ndio. Naam.
Kwa hiyo katika safari yangu nikaanzia hapo.
Okay. Ndio.
Baadaye ni katika kuendelea nilisoma nashidi moja. Baada ya kusoma nashidi moja kipindi kirefu kidogo nikakaa kimya.
Ukaacha kidogo.
Nikakaa kimya, nikawa napata hofu, lakini nikawa naendelea hata kupeleka katika social media.
Okay.
Nilikuwa mimi sipeleki mimi, yeye ndio alikuwa anapeleka.
Ndio.
Yeye sasa ndio ananiforce mimi, bwana Sheikh Twalib, twende tena studio tukarekodi nyingine.
Ndio. Allahu akbar.
Ah, subiri kwanza, tukae kwanza tusikilize.
Bado kwanza bado.
Ehe, unaangalia na wale mashabiki wanasemaje.
Okay. Ndio.
Mwingine anaweza akasema, ah, Sheikh Twalib naye kaingia huku, ashakuwa msanii huyu.
Naam, naam.
Unaona?
Baki jamii haikosi cha kusema.
Haikosi cha kusema, inaweza ikatokea changamoto nyingi.
Okay.
Naam.
Sasa kwa nini hapa umefanya kama kusita baadaye? Labda kuna ile hadhira ilileta malalamiko fulani, pengine haijapenda wewe kuingia kule, ama ilikuwa nini sababu yake?
Hapa ndio kwenye shida hapa. Unajua watu wengi sana wanashindwa kutofautisha katika sanaa hii.
Ndio.
Hii ni sanaa, sawa eh?
Naam, naam. Ndio, bila shaka.
Lakini sanaa ina ufikishaji wake.
Naam, naam, naam.
Umeelewa? Kuna sanaa ya maigizo, kuna sanaa hii ya mashairi, lakini huo utoaji wa mashairi unatolewa kwa namna gani?
Ndio. Okay.
Umefahamu eh?
Naam, naam.
Kwa hiyo mtu moja kwa moja kunijua mimi, yule bwana Sheikh Twalib mwalimu, umeelewa, mwalimu wa madrasa, lakini mbona tumemwona leo katoa nashidi alafu inaitwa Niko Hoi.
Ndio. Naam, taban.
Umeona? Kwa hiyo hapo
Maana mtu anapata ukakasi kidogo, anapata uzito.
na akisikia mule niko hoi, niko hoi kweli. Unaona? Basi tena nikaona hapa, nikamwambia mtu mmoja miongoni mwa rafiki zangu, nikamwambia bana, mimi naona bora niache. Akana watu bwana wananiambia yule ashakuwa msanii tena yule.
Na subhanallah, yule ambaye tunamwona katika mimbari za Ijumaa na masuala mengine ashakuwa msanii.
Ashakuwa msanii, ashatoa niko hoi. Hapo tena hatuwezi kumwamini. Kwa hiyo nikawa na hofu kwamba kile nilichotoa, japokuwa mwenyewe nilikuwa naona malengo yangu makubwa kupitia hii tasnia ni kufikisha ujumbe, lakini ujumbe uko namna nyingi.
Allahu akbar. Ndio. Ndio. Okay. Naam, naam, taban.
Unaweza kuwabadilisha watu kutoka kwenye mziki ambao ni haramu, umeelewa?
Ndio, ndio.
Kutoka kwenye burudani ambayo ni haramu, maana burudani tegemea na mwenyewe unavyojiburudisha, sawa eh?
Ndio. Bila shaka. Naam, naam, naam.
Kuwatoa kwenye sehemu ya haramu kuwapeleka kwenye halali. Wanandoa pia, hii ilikuwa special kwa wanandoa, umefahamu eh?
Okay, ndio. Naam, naam, sawa.
Sasa mwanandoa wengi katika masuala ya ndoa haya, mtu anaweza kachukua akaenda kabani CD akaweka nyimbo za kawaida za mziki akamwekea mkewe pale, wakaburudika.
Ndio. Akaburudika.
Lakini vipi shekhe ndo kasoma Niko Hoi katika akazingatia misingi, sauti ambayo imetolewa pale haikuongezewa na kitu ambacho chenye kuingiza uharamu.
Ndio. Misingi, naam, naam.
Kwa hivyo inawafanya watu, inawahamisha sehemu moja kuwaleta sehemu nyingine.
Kuja sehemu nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa ni lengo langu, japo watu walikuwa hawajafahamu ile lengo, ndio maana nikasita kwa muda kidogo.
Okay. Hajafahamu. Unajua jamii inakuwa ina uelewa tofauti. Sasa ni vyema maana unapotoa nashidi kama hii unamsaidia mwanandoa ajue namna gani pengine ya kumsifia mke wake, kwa sababu wewe usipomsifia mke wako nyumbani, kuna watu huko wanajua sana kusifia.
Ya kumsifia mkewe. Kuna watu wanamsifia, kuna watu wanajua kusifia Sheikh.
Na sifa zinalevya Sheikh.
Leo na ili ujue tatizo hili, waume wengi unajua wanashindwa kuwasifia wake zao.
Naam, naam, naam. Wao wanaishi tu.
Wao wanaishi tu. Lakini kumbe miongoni mwa vitu ambavyo vyenye kufanya ndoa zidumu, sifa.
Ni kumsifia.
Mwanamke anapenda kusifiwa mara kwa mara.
Bila shaka.
Kwa hivyo utakapomwambia niko, ukachukua mashairi ya kwenye Niko Hoi ukampa moja kwa moja, kama wewe ndio umeyasoma yale.
Naam, naam. Naam, naam.
Shekhe, kama ulikuwa unapikiwa wali, labda wali wa mafuta, siku utapikiwa wali nazi.
Kumbe ile bado unanukuu tu.
Wewe unanukuu tu, lakini anakuweka kwenye hali nzuri.
Inshallah khairi. Maana unanukuu lakini unatengeneza mazingira.
Unatengeneza mazingira
Na inawezekana kabisa kwamba katika moyo wako kuna vitu haviko vile ambavyo unawaambia, lakini ni katika kutengeneza mazingira ya upendo, mazingira ya maki unamfurahisha.
ya upendo.
Lakini tunataraji inshallah yale ambayo tunawasifia wake zetu basi ni ya kweli, na tujitahidi maki kuwasifia, sababu bila kuwasifia sisi watakuwa wanapata ushawishi wa sifa za watu wa nje.
Allahumma amin. Ni kweli. Wasifiwe.
Tusipowasifia sisi majumbani itakuwa ni hatari na hasara kwetu, baadaye ni kilio.
Hatari.
Haya, mashallah. Sasa tumepata sababu hapo na mtu ambaye pengine amekushawishi zaidi kuingia katika jambo hili, mashallah.
Katika jambo hili.
Sasa baada ya kuingia watu wamekuona na alhamdulillah umekuwa sasa ni maarufu kwa miaka kadhaa, miwili mitatu hii ambayo umefanya hii kazi.
Ndio.
Jamii na wale washabiki zako sasa, wafuatiliaji wako, wamefanya tathmini yoyote pengine wanasemaje katika kazi zako kupitia njia mbalimbali za tathmini yako, tathmini zako ambazo umefanya?
Baada ya kutoa ile Niko Hoi, baada ya pale nafikiri yalikuwa akizungumzwa maneno tofauti tofauti, lakini kwa kuwa lengo langu ni kufikisha ujumbe, hata hii pia natoa pia ukumbusho kwa watu.
Ndio. Okay. Naam. Ndio.
Unajua, unapofanya jambo sio kila mmoja atapenda kile unachokifanya, hata kama kikao kizuri.
Ndio. Bila shaka. Ndio.
Kuna mwingine atafurahia kile unachokifanya, lakini kuna mwingine hatofurahia kile unachokifanya.
Ndio. Okay.
Lengo inawezekana kukukatisha tu tamaa.
Naam, bila shaka.
Kwa hiyo wanasema wazungu, never give up.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa ikiwa kile unachokifanya kina maslahi kwako na kina maslahi katika jamii yale ambayo ya kheri.
Naam, naam. Yani simama kwa Allah, wake unaangalia dini inasemaje.
Wewe simama. Yini nasemaje? Mtume anasemaje? Basi wewe fanya.
Basi. Usisikilize tena maneno ya watu huko.
Hata mazingira ya kawaida unaweza ukafanya mambo mengi sana, watu wasipende kile unachokifanya.
Naam. Okay. Naam.
Ndio yule mshairi mmoja akasema, anasema fil ghabati ashjarun wala yurma illa ma lahu thamarun.
Thamar, naam.
Anasema katika pori kuna miti mingi, sawa?
Kuna miti mingi tu, lakini yote inasalimika.
Sawa, lakini watu hawapigi mawe, harembei mawe katika miti hiyo, isipokuwa wanarembea katika miti yenye matunda.
Allah, mti wenye matunda bila shaka.
Kwa hiyo mti wenye matunda ndio upigwa mawe, Sheikh. Kwa hivyo sikukata tamaa, nikaja nikatoa Nasheed inaitwa Free Palestine, watu wakaipokea vizuri.
Naam, naam. Okay.
Katika wale ambao walikuwa wamepeleka mawazo tofauti, wakawa narudi kidogo kidogo.
Naam. Okay. Sasa wakaanza kukuelewa sasa.
Nikaja wakaanza kunielewa sasa huyu ana maana gani.
Okay. Naam, naam.
Baada ya pale nikaja nikatoa Nasheed inaitwa Nashindwa Kukusamehe. Nashindwa kwa jina Nashindwa.
Okay. Nashindwa.
Kwa hiyo Nashindwa alikuwa the best, kitu ambacho kiliwavuta moyo wengi sana kutokana na yale maudhui ya mule ndani.
Naam, naam. Okay.
Wakarudi moja kwa moja. Kwa hiyo wale waliobaki mmoja mmoja ni miongoni mwa wale ambao bado mpaka sasa hivi wanaona bwana huyu itakuwa msanii, lakini wengine wengi wameelewa kusudio langu ni nini.
Mashallah. Allahu akbar. Lakini hapa bado kazi ya kulingania kupitia mimbari za Ijumaa unafanya bado, unaendeleza vizuri tu.
Nafanya naendelea mpaka leo.
Hakuna mapungufu yote katika hilo.
Yaani hakuna mapungufu yote, kusomesha naendelea, mimbar za Ijumaa naendelea mpaka leo.
Ndio. Allahu akbar. Inshallah khairi. Shukran sana mtazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV, kipindi hewani na Nasheed Zetu, na tuko naye hapa shekhe wetu Twalib Katuli ambaye umeanza kumfahamu, lakini pia kusikia angalau kwa mukhtasari kwa kile ambacho yeye anakifanya.
Naam.
Lakini tunakusihi tu usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare, na kwa wewe ambaye una maoni basi tuachie katika comment yako hapo, inshallah tutakuja kuyapitia na kuweza kuboresha zaidi pale ambapo panahitajika kuboreshwa. Na tuje sasa katika mafanikio, maana tunasema kwamba kabla ya kuangalia changamoto zako, zile hasara, basi angalia mafanikio, sababu hakuna mtu ambaye amepata hasara pekee, maana lazima utapata na mafanikio.
Ndio. Lazima ufanye.
Sasa sijui kuna mafanikio yote ambayo umeyapata katika kipindi cha miaka miwili mitatu hii katika fani hii,
Ndio. Mafanikio yapo makubwa sana.
okay, ikiwemo nini sasa Sheikh?
Yaani miongoni mwa mafanikio niliyopata makubwa sana, mwenyewe sikutegemea kama ningepata mafanikio kama haya.
Ala mafanikio gani hayo?
Mafanikio, unajua watu wanachotenda kutofautisha.
Ndio.
Kuna tofauti kati ya mafanikio na maendeleo.
Okay.
Hivyo ni vitu viwili tofauti ujue.
Na bila shaka, bila shaka.
Sawa eh?
Na
Mafanikio ni kitu kingine na maendeleo pia tofauti.
maneno kitu chingine pia bila shaka.
Maendeleo sasa, Mungu akakujalia una nyumba ya kuishi, kibanda, umeelewa? Una usafiri, gari, sawa bwana, una simu nzuri.
Naam, naam. Usafiri pia. Naam.
Hayo maendeleo ujue.
Sawa sawa.
Lakini mafanikio ni kule kuepushwa na adhabu za yaumul qiyama baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio yangu mimi nimeshavuta kundi la watu wengi kutoka katika sehemu nyingine kupenda hii tasnia ya Nasheed, na maana wameingia katika kheri.
Bila shaka. Bila shaka. Naam. Kuja katika kheri. Naam. Bila shaka.
Hayo ndio mafanikio yangu makubwa sana, na ndio niliweka, yani nilijidhatiti makhsusi sasa mimi kuingia katika jambo hili ni kufikisha ujumbe.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika 100% na 70% kwamba nimewavuta watu wengi sana kulipenda hili jambo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yangu makubwa.
Sawa sawa. Allahu akbar. Hili ni fanikio au mafanikio makubwa sana, kwa sababu kuepushwa na adhabu za Allah.
Za Allah ndio mafanikio.
Hayo ni mafanikio bila shaka, ni mafanikio. Lakini kuna Nasheed ngapi ambazo unakumbuka tayari umeshazitoa Sheikh? Kama utakuwa unakumbuka idadi yake, lakini pia angalau tungepata kuzisikia ni Nasheed gani kwa majina yake.
Sawa. Ziko kama 8, lakini nazozikumbuka ziko kama 5.
Ndio. Ndio.
Iko Nasheed moja tu, hiyo Niko Hoi ndio ya kwanza, ya pili Free Palestine, ya tatu inaitwa Nashindwa,
Ndio. Okay.
Ndio, ndio.
Sawa. Ya nne inaitwa Asali Yangu. Sawa. Hii Asali Yangu ndio hii ya juzi.
Asali yangu.
Sawa. Ya tano, habari zake nzito mwishehe.
Inaonekana kuna habari kubwa huo.
Habari zake nzito.
Allahu akbar.
Usiombe kuingia, ukiingia utoki. Asali shekhe ina tabia ya ina utamu fulani unapatikana mule ndani, sawa eh?
Ndio. Naam, ndio.
Nyuki anatoa neema fulani, sawa eh?
Naam, naam.
Ile asali ukiilamba tu shekhe, wachi utoki hata mara moja.
Ndio. Utoke. Nyuki afanya kazi kubwa katika kuwatengenezea wanadamu.
Sasa kazi kubwa sana wanadamu, lakini nyuki wa umu aliyozungumziwa nyuki mwingine, sio nyuki huyu tulemzoea, sawa eh?
Allahu akbar.
Alafu nyingine nikumbuka katika kumbukumbu zangu ya tano iko ambayo ni ya juzi juzi hivi ya mfungo 6, ilikuwa ni Allahumma Swali, iliyojumuisha mushidi wengi kama 5 au 6.
Naam. Okay. Ndio. Allahumma salli, naam, ambayo imejumuisha mashindano kadhaa. Mashallah, naam, naam.
Hizo ndo katika kumbukumbu zangu. Hizi nyingine sikumbuki, na nyingine bado ndo zimeandikwa, bado hazijarekodiwa.
Na katika hizi sijui ni ngapi ambazo wewe mwenyewe ni za kwako, sio zile ambazo umefanya collaboration.
Okay, sawa.
Naam, na katika hizi manake.
Hizi zote za kwangu, lakini mimi sikuwahi kufanyia kwangu peke yangu bila collaboration.
Okay. Ndio.
Inategemea na vile nilivyojiweka.
Umoja ni nguvu.
Unajua mwanzo hasa mie nilikuwa napenda kufanya jambo, nilikuwa napenda kufanya jambo peke yangu.
Naam. Okay.
Kuna kitu ambacho kilikuwepo hapa mpaka kikanifanya mimi kufanya kazi na wenzangu, sawa eh?
Kwa ushirikiano. Naam, naam.
Nilipotoa Nasheed inaitwa Free Palestine, sawa eh? Na Mahadi the Genius.
Ndio.
Watu wengi sana walipenda ile collaboration.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta sasa nimefanya nyingine nashindwa na Mahadi tena, sawa, watu wakapenda tena ile collaboration.
Naam. Mashallah.
Nikaja nikafanya tena Asali Yangu naye nikamwambia sasa hivi utatulia Mahadi tena.
Pia.
Watu washatuzoea, lakini kutokana na ule ushirikiano, ila pia nilitafuta fursa ya kuwa na wenzangu karibu, kwa sababu kwanza wa mwanzo pale nilikuwa ndo kwanza mie naanza katika jambo hili.
Allah akbar. Ndio. Ndio. Naam, naam.
Kwa hivyo watu wasingenitambua haraka kusema kwamba Twalib anafanya jambo fulani, lakini kupitia wao mashabiki zao nikapata mashabiki na mimi kupitia wao.
Okay. Naam, naam.
Kwa hii ilikuwa lengo langu la kwanza, ujumbe wangu ufike kwangu kwa watu wangu, lakini pia kwa wale wenzangu washazoeleka katika tasnia pia utafika, watanipenda, wataingia katika jambo langu ambalo nalikusudia.
Fiki. Okay. Naam, bila shaka. Okay, mashallah. Haya, shukran sana Sheikh Twalib Katuli. Na si unatumia rekodi gani zaidi katika kazi zako hizi?
Rekodi ambayo kusema ambayo nakwenda kurekodia, studio ambayo napenda kurekodi ndo the best kwangu ni kwa Faizul Heta kule, Ruheta Record kule, na Saim, Ruheta Record ndo mara nyingi napenda kwenda kurekodi kule.
Naam, naam, studio gani maanake? Ndiyo. Ala, Loheta Record. Mashallah. Ala.
Unajua hata katika kazi,
Naam, naam.
yani katika kazi pia ukifanya katika kazi hizi, yule producer akikuzoea akajua madhaifu yako, basi ana uwezo wa kutengeneza kazi vizuri sana kuliko ukaenda kwa producer ambaye ni mgeni.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ili kubadilisha, leo umeenda hapa, kesho umeenda pale.
Umeenda hapa. Kwa hiyo mara nyingi sana namtumia huyu wa Faizul Heta, naweza kusema Mwenyezi Mungu amzidishie, amekuwa akiniongezea katika hii tasnia vitu vingi sana, hata katika kazi zangu.
Okay. Ndiyo. Amin. Naam.
Pia ni mshauri kwangu, lakini pia ni producer ambaye hakukatishi tamaa ukifanya jambo.
Ndiyo. Ndiyo. Mashallah.
Na ndio anavyotakiwa kuwa mwalimu, hakukatishi tamaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi huwa nakwenda kurekodi kwa Faizul Heta.
Naam, naam, naam. Faiz Luheta. Mashallah, shukran jazilan. Huyu ndiye Sheikh Twalib Katuli ambaye tuko naye hapa katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
No.
Na sasa tungependa tusikie sasa tusikie angalau mashairi fulani hivi, mashairi nane beti mbili tatu katika nashidi hii ya Asali Yangu.
Ndio.
Maana umetuonyesha kwa maneno ukasema kwamba ukiingia humo hutoki. Sasa hebu kidogo tuingie kwa maneno inshallah, kabla ya kuwatazamisha wafuatiliaji wetu. Asali Yangu, mashairi yake angalau beti mbili tatu zisikie kabla ya hapo, baada ya hapo inshallah tutakwenda katika kuwatazamisha wenzetu huko watazamaji wetu na inshallah.
Inshallah. Kuwa ni langu chaguo, moyo sitoulaumu, nimeshaiva nguo, mwili ni kutoka ngumu, ninayo mimi funguo, akulinde ya Rahimu, atawaje wenye cheo, Mapenzi yetu hudumu, wewe kama nguo mwilini huvuki, nywele na shanuo, risasi bunduki, nimeweka ngao asifike nyuki.
Naam, naam. Mashallah. Ndio. Mashallah. Mashallah. Allahu akbar. Ndio.
Kwa penzi lako nitairanda dunia, nitairanda dunia, nitairanda dunia, sioni zaidi yako.
Mashallah. Allahu akbar. Hapo sasa ukimsifia mwanamke kama hivi, uone sasa yale mapenzi yake, mahaba kwako yanaongezeka, lakini pia vile make wana vituko vya kheri na vituko vya shari, vile vituko vya kheri vina nawiri zaidi.
Yanazidi bashari. Wewe ukitaka kuona hili jambo ni muhimu, unajua Uislamu umemaliza kila kitu, sawa eh?
Mashallah. Na bila shaka, bila shaka.
Na hili jambo ni mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waume watakiwa wapende wake zao, lakini pia maneno mazuri lazima yawepo.
Na na
Kwa hivyo haya maneno haya ambayo tunayatumia yako katika halali. Utakapotuma leo, fanya kama unayatuma haya maneno message kwa mkeo. Kama hukuwahi kumtumia, lazima atakuwa unasema umepatwa nani leo?
Au vipi? Ana kichaa huyu.
Bwana umechanganyikiwa au umeshikwa huko kituoni?
Allahu akbar.
Kwa hiyo hayo yapo Kwa hivyo
Naam, naam, naam. Inshallah khair. Jambo muhimu sana kwa kweli kuwasifia, lakini pia kuishi nao vizuri.
naam, mke naam,
Na ndio tumetakiwa, maana tuishi nao, tuchanganyike nao vizuri kwa kheri, kwa mambo ya kheri, kwa mambo mema, mashallah.
kwa wema
Basi kwa sasa baada ya kusikia beti moja ama mbili hapo ya Nasheed ya Asali Yangu, inshallah naomba tuiangalie na baada ya hapo tutaendelea.
Kuwa ni langu chaguo, moyo sitoulaumu, nimeshaiva nguo, mwili ni kutoka ngumu, ninayo mimi funguo, akulinde ya Rahimu, hataje mwenye cheo, mapenzi yetu hudumu. Wewe kama nguo, mwili ni kufuki, nywele na chanuo, risasi bunduki, nimeweka ngao asifike nyuki, nilangu pumbao nilokuwafiki, nakupenda bila tuo, kwa raha hata kwa dhiki, moyoni uko pekeo, hili nimetia tiki, mimi kwako nipo yoyo, utakacho na wafiki, asali wangu wa moyo, mwingine atoke wapi?
Kwa penzi lako nitairanda dunia, nitairanda dunia, nitairanda dunia, sioni zaidi yako. Nitairanda dunia, nitairanda dunia, nitairanda dunia, sioni zaidi yako.
Usiwe na wasiwasi unapokuwa na mimi, vidugusi hawafiki, naomba uniamini. Penzi litie hiliki, mbele lizidi nawiri, upendo tudiriki, tukakutane peponi. Imeshaandikwa na Mola Manani, katika maisha uwe wangu mimi, haitafutika tena abadani, hatohairisha katu insani. Mapenzi yetu ni tusi kwa wanaotusakama, ndoa ni njema libasi, kaibariki Rabbana. Kukuacha mimi sitaki, ikanifika lawama, ninamuomba Kudusi, penzi lidumu dawama.
Kwa penzi lako Sioni zaidi yako, nitairanda dunia, nitairanda dunia, dunia, sioni zaidi yako. Mimi nitairanda mimi zaidi yako.
Naam, mashallah, mashallah. Hiyo ndiyo nashidi ya asali yangu, mashallah. Na naamini kupitia nashidi hii tutakuwa tumejifunza mambo ambayo yanaweza kuimarisha ndoa zetu, lakini pia kuimarisha mapenzi yetu, mahaba yetu kwa wake zetu, lakini katika ndoa zetu kwa ujumla. Na sasa tukiwa tumebakiwa na dakika chache, shekhe wangu Twalib Katuli, dakika zetu ni chache sana, lakini tunayo mengi sana kuongea, lakini tutakwenda kwa mujibu wa hali ya muda ilivyo.
Naam. Naam. Ya kuzungumza ndio.
Na sasa labda tuje katika ufahamu, tufahamu Sheikh Twalib Katuli katika ama nje ya Nasheed ni mtu gani?
Ndio.
Ni mtu gani? Lakini pale awali nitaka kujua sana Sheikh, wewe ni mwenyeji wa sehemu gani? Mkoa gani? Mtaa gani?
Okay.
Lakini naona umetuficha hapa.
Nimekwepa.
Naam Sheikh, karibu sana.
Okay.
Naam.
Nyumbani kwangu.
Asili yako.
Asili yangu.
Asili yako, alafu pia pengine kwa sasa nyumbani ni wapi? Na inshallah khair.
Nyumbani kwangu mie Taveta.
Unakwepa sasa.
Asili yangu Mzanzibari. Asili yangu Mzanzibari, nyumbani kwangu Taveta.
Ala. Okay. Ala. Unajua katika maongezi yetu kabla ya kuingia katika kipindi, ulitaja sehemu inaitwa Tanga mjini. Sasa nikajiuliza huyu ni mwenyeji wa Tanga hapa ni vipi? Hebu tufanulie kidogo hapa.
Asili ya wazazi wangu ndo kwao.
Ala.
Umamani kwangu.
Ni Tanga, Tanga mjini. Mashallah. Na elimu ya dini, maana huwezi kulingania watu bila elimu.
Ndio.
Elimu ya dini umepatia wapi? Ni Tanga kule ama ni Zanzibar?
Elimu ya dini nilisoma Tanga.
Ala.
Baada ya kusoma Tanga pale kwa muda, katoka kaenda kusoma Kondoa.
Naam, naam. Mashallah.
Peleka Kondoa kwa muda, Dodoma huko.
Dodoma. Okay, mashallah.
Kwa hiyo nikarudi na hapa Zanzibar pia, endelea kusoma hivyo hivyo. Bado wanafunzi, sijafikia kwenye walimu.
Ala. Bwana. Zaidi ni shughuli gani ambazo unazifanya? Maana wasema kwamba wewe ni mwanafunzi. Sasa hapa tuambie shughuli gani?
Ndio. Shughuli zangu mie zinaendana na vile the way jinsi nilivyo.
Ndio. Elimu maana. Ndio.
Sawa? Yaani nimecontain kile ambacho kipo, kushakuwa mwalimu unajua yale mambo ambayo yanahusiana na ualimu wa dini, kusomesha watoto, kufungisha ndoa, kuna jambo hili.
Okay. Naam, mashallah. Naam, naam. Okay.
Kwa hiyo vile ambavyo vina contain na hii hali ambayo nilikuwa nayo ndio shughuli zangu.
Naam, naam. Unafungisha ndoa pia?
Nafungisha pia.
Mashallah. Hapa mtazamaji anaweza kutamani sana kujua sasa, maana kufungisha ndoa tu hivi kawaida, mtu kama hajaoa basi inakuwa shughuli kidogo. Unabakia kufungisha watu tu. Umeshaoa?
Na familia.
Una wangapi?
Hata kumkosesha bahati zangu huyo. Mimi asiolewi kama huyo ana hivi. Siri yangu hiyo.
Maana inawezekana umeshafungisha ndoa za watu wengi sana, lakini wewe kabakia na mmoja.
Ndio.
Hapa inakuwa shughuli kidogo.
Hiyo siri yangu. Nitajua mie nina wangapi, lakini mie nina familia.
Sheikh Twalib wewe unanificha. Inshallah khairi. Tumefahamu kwamba huyu ni mwalimu, alhamdulillah, ni mwalimu wa watoto lakini pia watu wazima. Hajasema hivi lakini mimi namsemea ni mwalimu wa watu wazima pia, na mengine mengi hapa ameyaficha ficha lakini tunafahamu. Lakini inawezekana kabisa labda ni kuficha ile kuepusha na ni kujionyesha. Lakini yeye huyu ni mtu mkubwa bwana. Tuje sasa katika maoni yako kwa jamii, maoni yako kwa murshiduna wengine ambao wanafanya shughuli hii, kwa sababu ya muda wetu naona umetukimbia sana.
Ndio. Ndio.
Dakika moja inshallah katika hili.
Sawa, asante. Kwanza maoni yangu kwa murshiduna wenzangu.
Naam, naam.
Kwanza maoni yangu katika jamii.
Ndio.
Sawa? Hapa leo tupo katika ISTIQAMA Swahili TV.
TV, naam, taban.
Hii ni miongoni mwa TV au channel ambazo zinahusiana na mambo ambayo ya kielimu ya dini.
Naam, bila shaka.
Sawa? Sasa tukiwa kama Waislamu au sio kwa Waislamu, hapa kunaenezwa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo pale utakapoisupport kwa kusubscribe, kushare, jua unafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Bila shaka.
Kwa hiyo nawe pia una fungu lako.
Naam, naam.
Kuna wale wenye kukimbia, akishatumiwa linki anakimbia, anaona kama vile shida. Unaangalia na maudhui.
Ndiyo.
Shekhe, ujue kuna watu ambao anaweza kuweka kitu ambacho hakina faida tu.
Bila shaka.
Sasa ukiweka kitu ambacho hakina faida unajichumia dhambi.
Mm. Mm.
Lakini utakapochukua link au utakaposubscribe ukasambaza huu ujumbe, kila atakayeusikiliza huu ujumbe unapata thawabu.
Naam. Mm. Bila shaka unapata fungu maana.
Kwa hivyo tuzingatie katika hili pia, nahusia jamii kwa pamoja.
Naam. Ndiyo.
Lakini kitu kingine cha kuhusiana, tufanye mambo ya kheri.
Mm.
Hili ni jambo kwenye tasnia hii ya nashidi kwa jamii pia, sawa?
Mm. Ndiyo.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vyenye ujumbe mkubwa, vyenye kuwabadilisha watu.
Ndiyo. Mm.
Mawaidha Shekhe, ukifikisha msikitini ni tofauti na mawaidha haya ambayo unapata hapa, sawa?
Bila shaka. Naam, naam. Ndiyo.
Msikitini unaweza kaja watu wachache, lakini kwenye radio au kwenye sehemu kama hizi ukapata kusikiliza ukajifunza mengi, sawa eh?
Eh, eh, naam, watu wengi wakapata. Naam.
Kwa hivyo watu wayapokee haya, wayafanye kama ni mazoea katika maisha yao, wayatumie katika maisha.
Mm. Ndiyo.
Umefahamu eh?
Naam, taban.
Ehe, tumie katika maisha ili tubadilishe ile jamii yetu, kuwaondosha katika haramu, kuwaleta katika halali.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa munshiduna pia ujumbe wangu ni mmoja, wanapofanya kazi kama hizi wafanye kwa ajili ya Allah, sawa eh?
Naam, naam. Bila shaka kwa ikhlas.
Kwa ikhlasi tunafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tuwabadilishe watu kutoka huku kwenye miziki tuwalete huku kwenye halali.
Naam, naam. Mm, bila shaka. Ndiyo. Naam, naam.
Kwa hivyo matarajio yao sasa na malipo, wajenge dhana kwamba watapata kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukisema matarajio ya pesa, hayo yanaitwa matokeo.
Mm. Naam, naam. Eh. Naam, na hayo ni matokeo tu.
Kwa hiyo inategemea utayapata kwa wakati gani.
Allah akbar.
Kwa hivyo ni hivyo.
Na mashallah, shukran jazilan Sheikh Twalib Katuli kwa maelezo hayo, lakini pia kwa ushirikiano wako mkubwa sana uliotupatia kwa kukubali mwaliko wetu kufika katika studio zetu hapa za Istiqama Swahili TV kwa ajili yetu sisi hapa, lakini pia kwa ajili ya jamii.
Asante sana. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kweli hapa nakiri kwamba nimepona
Ushapona?
kwa sababu ujio wako mgeni wetu. Kwa hiyo alhamdulillah, tunaamini kwamba na hata watazamaji wetu wamepata kupona kupitia
Ndio. Umepona. Washapona.
na bila shaka inshallah khairi. Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa ufuatiliaji wako mzuri, lakini pia tunakusihi usiache kusubscribe, lakini pia kulike, halikadhalika kushare na kuacha maoni yako hapo katika comment ili tuweze kuyafanyia kazi na kwa ajili ya kuboresha zaidi huduma zetu, lakini pia tukiwa na malengo ya kueneza kheri kupitia dini yetu tukufu ya Kiislamu, mafunzo ya dini yetu na masuala mengine ambayo yanayohusu jamii kwa ujumla. Masuala ya afya hapa unayapata na nashiriki kama hivyo napata, alhamdulillah.
Ndio.
Basi tumekuwa naye hapa Twalib Katuli ambaye ni munshid, na mimi hapa ni Said bin Musa. Alhamdulillah. Msimamizi wetu wa kipindi ni Sheikh Saud Luheta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.